Muhia, marafiki wao wote ambao wameweza kuwaleta siku ya leo, tupunge mkono. Asante sana. Familia yake Samuel Mwangi, wale wote wameweza kuwasindikiza mahali hapa, simameni na kupunga mkono. Asante sana. Vile vile tumpate Peter Jenga. Hapa lazima tuweke maua jamani, nataka tuchukue. Aliongea hapa kwa lugha ya ishara, tumuonyeshe pia sisi tumemsindikiza. Asanteni sana. Vile vile tunaye John Gashunga, familia ambayo wameweza kumsindikiza wasimame. Kuna wale ambao hawakuwa wamefika, ni Tunduria, Mama Kevin, mnaweza simama. Asanteni sana, na basi bila kuchukua wakati mwingine, asanti mheshimiwa, niweze kurudisha usukani kwako. Shukran.
Asante sana Rose, na pia mimi nitachukua nafasi hiyo fupi hivyo hivyo. Kwanza nikushukuru sana Reverend Dr. Kafono kwa sababu umetuhubiria vizuri sana, na mimi nilikuwa nimekaa pale nasikiza. Umesema kiongozi mzuri analetea watu barabara, analetea watu maji, anatengeneza masomo. Na mimi nikakaa hapa nikaona hapa iko barabara ilijengwa na Uhuru Kenyatta kutoka hapa kwenda mpaka huko Machinery. Tena iko barabara nyingine ilijengwa kutoka huko Captain kwenda mpaka mahali panaitwa kwa Matu. Uhuru Kenyatta akajenga kama kilomita 47, na yeye mwenye yako mtu ya Singapore amejenga kilomita 1, kila mtu anaambia na maneno yake. Lakini watu ya area hii wangekuuliza wewe Reverend, kama ungewapatia nafasi wangekuuliza. Sasa watu ya area hii kwa serikali hii ya mtu ya Singapore kwa miaka 4 ambayo wamekaa, the only thing amewahi itiwa watu ya hapa wakaambiwa kujieni maendeleo. Ni siku moja tuliitwa pale kwa Kahiga tukapatiwa maharagwe. Sasa hiyo maharagwe kweli ulisema kiongozi wa mzuri hukuweka maharagwe, mimi sikusikia maharagwe, mimi nisikia barabara na maji. Na hiyo maharagwe Mheshimiwa Karungo iko na hasara. Kwa sababu hiyo maharagwe yao wanakausha na stima. Unapatiwa maharagwe kilo 4. Wathiĩ kuruga uraruga na ngũ kabunda kagima. Weka mathabu ukona kaba ũngĩendirie kabunda ka ngũ ũthiĩ ũkarĩe mũkawa. Na weciria ũhoro wa mboco kona. Weciria ũhoro wa mboco icio kona. Ya, bas Bishop, hii watu hiyo wanaimba hiyo ni mzee mwingine ya kanisa yetu alikuwa ameimba hiyo wimbo ni ya kwaya, hakuna makosa hiyo nika. Sasa nataka kwa heshima kubwa niwaitie. Unajua hii mtu anaitwa Jomo Newton ambayo mnasema ati mimi tunafanana na yeye. Wakati alikuja hapa nilikuwa namtafutia kiti pale karibu na mimi, pale kwa mama Jane Kiara. Sasa mimi namwambia kuja Mheshimiwa Newton ndio ukae line ya mbele ndio uonekane. Yeye ananiambia msichana yetu ya area, mwiritu wa Roja. Kairetu makofi yake, makofi yake, makofi yake. Atusalimie kwa dakika moja so that we just go directly to the.